Yo, yo, what up my people? Ni Mr. K tena kutoka AfroEast Media. So, familia ya AfroEast Media, tupo hapa kwenye airport. Tumekuja kumpokea msanii wetu, msanii ambaye anafanya vizuri, anawakilisha East Africa, ambaye si mwingine ni Harmonize Konde Boy. So guys, mashabiki wa AfroEast Media, kaa makini na kaa karibu kupata kila taarifa kutoka AfroEast Media. Tuko naye leo hapa airport hadi kesho atapokuwa ana perform huko Gitega kwenye stade Ingoma, tutakuwa tupo naye, tupo live. So guys, karibu, usikose kushare, kusubscribe, kucomment, yani for every, yani kila sehemu yote ambapo AfroEast Media inapatikana guys. Karibu sana mashabiki wa AfroEast Media. Yo yo, Harmonize ndo amewasili nchini Burundi. So guys, tukae makini. Konde Boy, mashabiki wa AfroEast Media, nikizani tumepata nafasi ya kumuona Konde Boy, mnyama tembo Shitu. Mashabiki wa AfroEast Media, Konde Boy, Konde Boy.
Ngoni kabisa. Mzee.
AfroEast Media, kama nilivyowaambia hapo nyuma awali, Harmonize tayari ameshawasili nchini Burundi, ipo ndani ya gari hapa. Tunataka tuelekee, hatujui ni wapi ambapo anaelekea, lakini saa hizi tunataka tutizame, tupate nafasi ya kumuhoji kwa wale mambo mawili matatu, kwa kile ambacho amejiandaa kuja kufanya hapa nchini Burundi. So guys, niwaombe tu mkae tayari, mkae karibu na AfroEast Media kupata taarifa za Harmonize Konde Boy ambayo anakuja kuperform hapa nchini Burundi.
Kwanza mimi nawashukuru sana, wamekuwa wakinisupport siku zote, so I'm here fully fully na tomorrow itakuwa ni show nzuri.
Kabisa.
100%.
So, kaka Harmonize, hapa karibuni tuliona ulitoa ngoma yako Beautiful, lakini ilifanya vizuri kwenye platform zote, lakini ghafla tunaona kwenye YouTube imetolewa.
Yeah.
Kuna changamoto gani hapo katikati?
Ni changamoto tu za kazi, mi I don't know, lakini timu yangu they're working on that very hard ili kuhakikisha wimbo video imerudi, lakini uzuri wimbo uko namba moja kwenye platform zote. Kwa hiyo mashabiki najua mnaipenda video and mimi pia naipenda, so muwe tu na subira, itarudi tu na mambo mengine yataendelea. Ni changamoto za kila kazi zinatokea. Yeah.
Sasa kaka Harmonize, hapa Burundi kuna wasanii wengi kama jinsi ndugu yangu alivyokuambia hapa. Tunaona wengi kina Ibra ashapiga collab na wasanii wawili hapa Burundi. Kwa nini hatujawahi kupata nafasi hata msanii mmoja upige naye collab hapa Burundi? Kuna wakina Big Fizzo, wa Sat B, wa Drama T, wote wanafanya vizuri. Why hujawahi kupata nafasi ya kufanya collab hata na mmoja?
Big Fizzo na Sat B ni washikaji zangu hao. So yeah, tutegemee, no problem. Muda ukifika, unajua kila kitu anapanga Mungu kwanza. Unaweza ukapanga ukawa na mizuka yako, lakini Mungu ndo anapanga zaidi. So tutegemee muda ukifika, hamna kitu chochote ambacho kitakwamisha. Yeah.
Yes kabisa. Wimbo moja kwa wale ambao wanakusubiria kwa hamu katika siku ya kesho.
Mi kwanza nawashukuru sana kwa kutenga muda kuja kesho, kupanga kuja kesho. So Mungu atuamshe salama na siku yetu iwe nzuri, atuepushie na maradhi, tujiandae vizuri, so tukapate burudani. Mimi mwenyewe nataka kupata burudani.
Ya kaka Harmonize, ni ujumbe gani ambao unaweza kuachia mashabiki zako hapa nchini Burundi, wategemee nini ambacho unakwenda kukifanya kesho?
Na burudani tu, hamna kitu kingine chochote zaidi ya burudani, waje wapate tu burudani.
Kwa nini hatujamuona Kajala, Harmonize?
Asante, swali nyingine.
Okay. So, acha tumpatie muda Harmonize, unaenda angalau anafika hapa nchini kwetu Burundi. Mengi zaidi tutakuja kuyaona na asante sana kwa kutupatia muda huu, Harmonize.
Tungeomba sana uache ujumbe neno la mwisho ambao unaweza kuachia mashabiki zako ambao wako hapa kwenye uwanja wa ndege na wenyewe ambao watakuwa kesho huko kwenye kukufuatilia kwenye ukumbi wa show.
Mimi nawashukuru sana, bila wao hamna mimi. Wamenisupport day one kama ulivyosema mwanzo, ni siku mara ya tatu sasa hivi nakuja, na nategemea kuja zaidi ya mara 100 Burundi. Kwa hiyo waendelee kunisupport na endelee kuongezeka, so many things coming. Mimi nawashukuru na wote waliokuja hapa leo kunilaki. Jamani, Mungu awabariki sana eh.
Ujumbe kwa Harmonize,
Ujumbe kwa mashabiki wa Harmonize, Mungu awabariki sana nyinyi wote.
So much, Mungu awabariki sana. Muwe na siku njema.
Kabisa, asante sana.
Asante sana kaka Harmonize, tunasubiri sana, tunashukuru sana. Okay. Mashabiki wa AfroEast Media, nikizani nimepata nafasi ya kumsikiliza Harmonize Konde Boy. So guys, kesho tutegemee kupata kitu kikali. Amekwambia anakuja kuwapa burudani. Mashabiki wa AfroEast Media, tukutane Gitega kwenye ukumbi ambao Harmonize anaenda kuperform akina Kirikou, Double J na Lino G. So guys, msikose, ni Stadi Ngoma. Karibu sana guys, karibu karibu.
AfroEast Media TV.